Lile kosa ambalo alilifanya Erasto Nyoni ni kosa ambalo alilifanya akiwa hana mpira. Sasa unapofanya tukio ambalo halina mpira kwenye eneo kama lile la sanduku, maana yake ni misconduct, unatakiwa uadhibiwe kwa kadi nyekundu pale. Maana yake kama ameamuru vile, mbona hakutoa kadi nyekundu? Lakini tukumbuke Erasto pia alikuwa na kadi ya njano, unanielewa vizuri. Lakini ukirudi
Ilikuwa ni kadi ya pili
nyekundu atoke, hakufanya hivyo. Tayari ni kwamba mwamuzi alikuwa anafanya maamuzi ambayo hayakamiliki kwenye matukio na mahitaji ya sheria.
Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umeendelea hapo jana, kwa maana ya kwamba Simba Sports Club kuibuka ushindi dhidi ya Namungo, ambao ni mchezo ulikuwa na matukio mengi sana kiwanjani ambayo yameleta mjadala mkubwa sana. Pengine tuanze kwa kumulika performance ya Simba jana kwa namna moja ama nyingine, pengine unazungumza nini?
Kwanza wazi mimi nakiri kwamba refa alikuwa amewapaka utomvu Namungo ili wanaswe na Simba kwa uamuzi wake ambao ulikuwa haukamiliki kwa matukio na mahitaji ya sheria. Kwa namna ipi? Maamuzi ya refa kuanzia penalty, ukienda kwenye red card, ukitoka kwenye goli lililofungwa na Mukwala, ukiangalia na matukio mengine unagundua mwamuzi alikuwa amewapaka utomvu Simba Namungo ili wanaswe na Simba katika maeneo gani? Kwanza mpira unaanza tu, mchezo unaanza, alikuwa hafasiri matukio kwa uwiano na mahitaji ya sheria. Kuna penalty ya kwanza Namungo ambayo ilikuwa sio penalty, kuna tukio la kwanza Namungo wakati wanakwenda kutengeneza shambulizi, mchezaji wao alichezewa foul, refa hakuamuru, akakaa kimya. Tukio la pili kama hilo hilo likacheza upande wa Simba, akatoa foul.
Ambayo ilikuwa ni move,
Ni move mingi inayofanana vile vile, na ndio maana unaona kama Erasto Nyoni na wachezaji wengine wengi wakawa wanalalamika, mbona kule hujaamua, hukuja hujaamua. Lakini hii haijatokea bahati mbaya. Historia mbaya ya waamuzi kwenye michezo ya Simba kutokuwa kamilifu inafanya timu zingine ziingie na hofu. Ndicho ambacho kiliwakumba Namungo. Lakini unakuja kugundua makosa yakaja wapi. Kosa la kwanza ilikuwa ni penalty aliyokuwa amempa Shomari Kapombe. Binafsi kwangu mimi sina mashaka na mazingira ya penalty, ila nina shaka na uamuzi uliotokea kwenye penalty, kwa sababu kwenye sheria 17 za mpira wa miguu, sheria namba 12 ndio inafasiri matukio ya penalty katika namna mbili. Wanasema foul and misconduct. Foul ni ile unayomchezea mtu akiwa na mpira, misconduct ni tukio ambalo unaweza kulifanya mtu akiwa hana mpira. Sasa kwa mahesabu ya mwamuzi, lile kosa ambalo alilifanya Erasto Nyoni ni kosa ambalo alilifanya akiwa hana mpira. Sasa unapofanya tukio ambalo halina mpira kwenye eneo kama lile la sanduku, maana yake ni misconduct, unatakiwa uadhibiwe kwa kadi nyekundu pale. Maana yake kama ameamuru vile, mbona hakutoa kadi nyekundu? Lakini tukumbuke Erasto pia alikuwa na kadi ya njano, unanielewa vizuri. Lakini ukirudi
Ilikuwa ni kadi ya pili
nyekundu atoke, hakufanya hivyo. Tayari ni kwamba mwamuzi alikuwa anafanya maamuzi ambayo hayakamiliki kwenye matukio na mahitaji ya sheria. Haya ndio mapungufu ya waamuzi wetu. Lakini ukitoka rejea adhabu ambayo alimpa yule mlinzi bwana mdogo yule kadi nyekundu bwana Derrick Karuzi, Derrick Mkombos nani yule bwana mdogo, katoa ile adhabu ya kadi nyekundu katika sura ambayo nayo imejaa utata. Kwa namna ipi? Kwanza kafasiri kwamba Leonel Ateba kapigwa. Kweli kupigwa sio lazima udondoke chini. Nimesikia kuna watu wanasema mbona hakuanguka chini? Nani kakwambia kupigwa mpaka uanguke chini? Unaweza ukapigwa ukapasuka umesimama, ni adhabu inatokea. Swala ni kwamba lile nalo inaangukia kwenye makosa bila mpira ambayo adhabu yake ni red card. Lakini kosa lile limefanyika sehemu ambayo ni ndani ya box, itakuwa ifuatane na penalty. Haikufanyika hivyo. Ukirudi manake ni mwamuzi ambaye anaamua matukio bila kukamilisha mahitaji ya sheria kwenye matukio. Huu ndio utata mwingine. Lakini kuna kitu ambacho kina shida kwenye ligi yetu hatukisemi. Ukiangalia quorum ya referee pale jana, unakuta kuna referee msaidizi, assistant 1, assistant 2. Hakuna referee accessor. Mtu ambaye anakuwa ni kocha wa marefari. Sisi kwenye ligi yetu mechi zinachezwa hazina referee assessor.
Okay.
Referee ni kama timu tu, unapochezesha pale uwanjani unakuwa na referee assessor ambaye yeye anawachunguza marefari, wa assistant referee. Mnapochezesha mkirudi kwenye kikao chenu mnaelezana matukio. Ligi yetu, kamati ya ligi haiweki referee assessor. Ukiondoa mechi za Simba na Yanga kwenye dabi ndio kunakuwa na referee assessor. Mechi zingine zote hazina referee assessor.
Ndio maana ni ngumu sana mwamuzi anaweza karibu kipindi cha kwanza akarudia kipindi cha pili, hakuna mtu ambaye anamuassess kwamba hapa jamani mnafanyaje, turekebisheni hiki, kama kocha anavyoangalia wachezaji. Sisi kwenye ligi yetu hiki kitu hakipo na watu hawawezi kukioja kwa sababu hawajui muundo wa referee. Huwezi kukuta mechi inakosa referee assess, assistance 1, assistance 2, referee mwenyewe si match coordinator ni kitu kingine. Referee assessor ambaye anawaassess waamuzi wanachezesha, naye anafanya tathmini ili mkirudi baada ya dakika 45 muangalie makosa yako wapi. Sisi hatuna kwenye ligi yetu na wala hatuoi kwa sababu watu hawajui, na kamati inajua haifanyi hivi, sio wanakwepa kulipa watu posho, sio inakuwaje? Sasa haya ndio makosa ya mwamuzi. Lakini tukirudi kwenye goli la Mukwala, mimi binafsi nazungumza ni offside. Kwa namna ipi?